Msome Waislamu. Moja katika dhiki tulizokuwa nazo sasa hivi kusoma, Waislamu hatutaki. Kote kote, mashehe hatutaki kusomesha na waumini hawataki kusoma. Balaa. Akipatikana mwenye kusomesha, wasomeshaji hakuna. Akipatikana wenye kusomeshwa, wasomeshaji hakuna. Mashehe wote na vizubao vyetu ni kuingia maofisini na kutoka tu. Shekhe anakufa hana mwanafunzi. Inna lillahi, jamani semeni kwa nguvu, inna lillahi. Shekhe anakufa hana mwanafunzi. Narudia hapo, shekhe unakufaje huna mwanafunzi? We shehe gani? Tunakuhitaji shehe wewe? We shehe, Shehe Daudi, huna mwanafunzi, dunia inakushughulisha mbio. Na sasa imeingia mtindo mashehe wote kama wanasiasa, jukwaa lile lile la siasa na shehe anasimama hapo hapo, na nyinyi mnamuona yule ndio shehe sana wa kusimama majukwaa ya kisiasa. Naye baada ya kwanza assalamu alaikum warahmatullahi taala ya kishekesheke, anaanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. We shehe, mnisikii? Nakuulizeni, amnisikii hapo nachosema? Mnanielewa? Isiwe kama yule mtu ambaye kwamba alikuwa anajidai yuko makini, kumbe ana makosa yake. Akiulizwa maneno fulani anasikia mengine, akiulizwa nani anaiba kuku wangu, unasemaje? Lakini maneno mengine anasikia. Mashehe sasa hivi wanapenda kwenda kama wanavyokwenda wanasiasa. Hatuna maana kwamba wanasiasa sio watu wazuri, nyinyi msielewe hivyo. Ni watu wazuri na ndio wanatuongoza katika maisha yetu. Lakini kuna mwanasiasa, kuna shehe, kuna daktari, kuna mfanyabiashara, kuna msanii, kuna nani mwingine, mwanamichezo mwingine, wanafunzi, kuna madaraka na waganga wenziwe, umeona, na kuna watibabu. Umeelewa? Mafungu mafungu hivi. Man alima makanahu, tulieni hapo. Man alima we tulia. Man alima makanahu, mwenye kuijua nafasi yake ameokoka. We nafasi yako nani? Mwenyekiti wa serikali za mitaa, Fundi baskeli, mfanya biashara. Mbona hatukuelewi, unatutatiza? Yaani una hengi hengi namna hii. Sisi tunataka ukae. Kwa hiyo sasa hivi bahati mbaya mashehe tunapenda kuwa kama wanasiasa. Naye shehe anatembea ana bodyguard. Bodyguard nani? Shehe naye ana bunduki. Shehe mtu wa watu, unatembea na bunduki, unamwogopa nani? Shehe na bodyguard. Shehe ni mtu wa watu. Shehe kazi yake ni kusomesha. Akiamka kuanzia alfajiri nyumbani kwake watu wanapishana na vitabu. Huyu ana Bulughul Marami, huyu ana Umdatu Saliki, huyu ana Riyadha Albadia, huyu ana Riyadhatu Salihina, huyu ana Durarul Bahia, yule ana Safinatun Naja, huyu ana sijui kitabu gani. Wanapishana. Qatrun Nada, Khairun Nada, Alfia bin Malik, Alfia bin Mukalla, Qatrun, mitabu hiyo. Hiyo mitabu. Kisha umeamka huna watu wanaopishana, wewe unapokea watu wa madili tu. Shekhe na madili. Wakitaka magari watu bandarini wanakuja kwako. Watu wakitaka kumuona waziri mkuu wanakuja kwako. Watu sio wakitaka TANESCO huko kwa ajili ya luku wanakuja kwako. We shehe gani? Shehe wewe, mimi sikuelewi shehe wewe. Ana bunduki hapo. Kiguu cha mbuzi, kiguu cha nini? Cha kuku. Akisujudu hivi bunduki.
We shehe, wewe ueleweki shehe.
Shehe hapa
Eh?
ipo.
Eh. Mursalina una wewe bunduki hapa? Sasa mnatishana mkiingia misikitini, wote mmesujudu, gani zina? Hapana. Mmoja katika mtihani mkubwa ni huo, elimu ya dini imetupwa, wasomeshaji hawapo, wakipatikana wasomeshaji, wasomaji hawapo, wakipatikana wasomaji, wasomeshaji hawapo. Hivi misikiti hii, mimi sio mkubwa sana lakini wa zamani kidogo. Mimi sio mkubwa sana lakini wa zamani kidogo. Nimekuja duniani katikati mwa miaka ya 60 ndio nimekuja duniani. Kwa hiyo miaka ya 70 inaanza mimi nimeiona, na miaka ya 80 ndio nipo katika kipindi cha kusoma nimeona. Miaka ya 90 nimeanza kazi hizi mpaka leo naendelea nazo. Kwa nini nazitaja hizi zama? Nyakati hizo misikiti yote alama yake na identity ya msikiti ni darasa. Kuna nyakati mbili ilikuwa hatukosi madarasa misikitini, min ba'di salati alfajri wa min ba'di salati almaghribi, laziman albata ipo darasa. Baada ya swala alfajiri anasimama mwanamume hapo anawafundisha watu dini yao wakatakayokutana nayo mchana kutwa. Na baada ya magharibi kinasimama kidume hapa chini na vitabu kinawasomesha watu dunia yao watakayokutana nayo usiku. Mswalieni basi Mtume Muhammad. Na ndio maana watu walikuwa na ilmu kubwa, walikuwa na insafu, walikuwa wanatenda haki. Leo hakuna dini, haisomwi, haisomwi, tumekwisha. Basi tunahangaika na dunia tu. Sasa tunajaribu sisi kwa sababu hatutaki kusoma. Na tuacheni kusema sema maneno ya ovyo. Hadithi hiyo namalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh bin Jabal, wa hal hadulluka au hal ukhbiruka ala malaki bi malaki kullihi. Akasema naam, nieleze kitu gani? Kufa alaika, usipende kusema sema ulimi huo. Akauliza, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulallah, ina maana sisi tutahesabiwa na Mungu kwa haya tunayoyasema. Akaambia thaqilatuka ummu, umechelewa wewe, mama yako kishakukosa, ikiwa uona wako na fikra zako ni hizo. Wa hal yakubu nasa ala wujuhihim au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, rawahu Tirmidhi wa qala hasanun sahih. Mmenielewa vizuri? Watu wengi wataingia motoni, watatupwa motoni kifudifudi. Yani unajua kumtupa mtu kifudifudi eh? Kama wanapiga mbizi, wataingia watu motoni vile kwa sababu ya yanayosemwa na ndimi